Finally kile ambacho tulikuwa tunakisubiria kimeweza kufanyika. Timu ya taifa ya Tanzania imeweza kututoa kimasomaso wa Tanzania baada ya miaka mingi sana. Mara ya mwisho ilikuwa 1979. Hata kizazi ambacho kinacheza mpira sasa hivi hakuna ambaye alikuwa anacheza mpira. Ndo mara ya mwisho timu ya taifa ya Tanzania iliweza kufuzu kwenda kucheza AFCON. Mwaka huu wameweza kufanya kuweka rekodi mpya kabisa na Tanzania imekuwa moja kati ya timu ambazo zitaenda kushiriki AFCON. Kwa hiyo historia imeweza kutengenezwa upya. Of course, heshima kwa Watanzania wote ambao wamejitokeza na waliacha shughuli zao zote wakaenda kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania, lakini pia nguvu kubwa sana ambayo tumeweza kuifanikisha ama naweza kusema kwamba tumeweza kushinda kwenye hili ni kuwatumia watu maarufu ambao wamekuwa moja kati ya hamasa kwenye mchezo ama walikuwa moja kati ya watu ambao walihamasisha kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanikisha hili ambalo limetokea. Na nafikiri kama Tanzania tungekuwa tumetengeneza mfumo huu toka zamani ama toka siku nyingi, basi inawezekana tungekuwa tunaishuhudia kila ambako mashindano ya AFCON yanafanyika, timu yetu ya taifa ingekuwa inaweza kupata nafasi ama ingekuwa inaweza kupenya kwenda kucheza na timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri nguvu ambayo tumeitumia wakati huu si nguvu ya mara moja. Nafikiri ni nguvu ambayo pia inahitajika kuweza kutumika kila siku na muda wote pale ambapo timu zetu zinakuwa zinacheza ama pale timu ambayo inakuwa inatakiwa kwenda sehemu fulani, basi tuweze kuisupport kwa namna moja ama nyingine. Taifa Stars imekula shavu kubwa sana na imepata promo kubwa sana, lakini pia wamepata ofa nyingi sana kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni moja kati ya watu ambao wameipongeza na ameipa big up timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kusema kwamba leo ameshuhudia mpira na amependa vijana, kitu ambacho walikuwa wanakifanya pale katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo pongezi pia kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ametumia pia wakati wake kuweza kuipongeza timu yetu ya taifa. Achilia mbali rais, wapo mawaziri na viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao walikuwa pia bega kwa bega na timu yetu ya taifa kwa kipindi hiki na kuhakikisha kwamba tunaweza kupenya na kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza AFCON na tuiondoe ile rekodi ambayo pengine ilikuwa ni mbaya kwenye timu yetu ya taifa. Mashabiki pia wamefanya kazi yao kubwa, pongezi kwao. Sisi tunawarejeshea ama tunawapongeza pia kwa kile ambacho wamekifanya kujitokeza kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa. Hii ni moja kati ya inspiration ambayo pengine wachezaji walikuwa wanaihitaji ama ni moja kati ya kitu ambacho pengine timu yetu ilikuwa inakihitaji kwa muda mrefu na inawezekana pia ilikikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe endelevu kwa ajili ya kuendelea kuisapoti na kufanya timu yetu watu wawe na morali ya kuweza kuitumikia timu yetu na tuendelee kufanya makubwa zaidi. Lakini pia pongezi kwa kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amunike ambaye kwa kipindi hichi Watanzania wanaonekana kabisa wazi sasa wameanza kumpa imani ama ameanza kupata trust kutoka kwa Watanzania. Kila lenye heri kwenye hatua nyingine ambayo Taifa Stars itaendelea na pengine tukaishuhudia timu yetu ikirejea na kombe la AFCON, na inawezekana ikawa historia mpya kabisa kwenye nchi yetu na ambayo haijawahi kuwekwa hata siku moja. Kwa hiyo lolote pia linawezekana na chochote pia kinawezekana kikatokea kwenye hiki ama kwenye movement hizi ambazo timu yetu ya taifa imeamua kuzianzisha na kuendelea nazo mbele zaidi. Sisi tutakuwa bega kwa bega na timu yetu na kuhakikisha kwamba popote pale ambapo inahitaji support, basi tutatoa support na kuhakikisha kwamba watu wanahamasika kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa. Mimi pia nilikuwa mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia historia mpya ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa chapa Uganda magoli 3-0 kwenye dimba letu la taifa. Baki na sisi na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuwa kuzipata taarifa hizi live popote pale ambapo utakuwepo. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, hata conductor wa basi upati bila mchongo, halafu Mungu bado yupo kazini.